Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hiki. Siku ya leo tunakwenda kuangazia somo linalohusu Sabato na utunzaji wake. Kumbuka tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu katika kitabu cha Kutoka, tukijifunza jinsi Mungu alivyotembea na watu wake ili kuweza kumfahamu sisi zaidi, maana inabidi uabudu kile unachokijua. Sasa tukianzia kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 23 ndipo tunaanza kuangalia Sabato ikianza kutajwa. Na hili tupate picha halisia ya kutusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku ya kumwabudu Mungu. Anasema, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachosalia jiwekeni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyoagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni Sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato. Siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu wa yeyote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Huu ndio utaratibu waliopewa wana wa Israeli. Nisikilizeni sasa. Siku ya Sabato ilikuwepo kabla, kama ambavyo inasema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Uwepo wa Sabato ulikuwepo kabla, lakini kwa sababu Israeli walikuwa utumwani, Mungu anapoanzisha tena kuanzisha taifa lake sasa, kama ambavyo nimekwisha kuelezea huko nyuma habari ya steps ama levels, na naingia hatua Mungu anataka kutengeneza taifa. Ili taifa limekaa utumwani zaidi ya miaka 400 wakiwa wanatumika kwenye watu ambao walikuwa na miungu kadhaa mingi ya kutosha, ambao walikuwa wanawafanyisha kazi kama watumwa. Kwa hiyo hawakuwa na uhuru wa kuabudu, hawakuwa na uhuru wa kuishi kama wanavyotaka. Lakini mbali na hivyo, wameathirika kwa kiasi kikubwa na hili taifa. Wakati huo hili taifa linalotolewa ni la Mungu. Kwa hiyo wanapotoka, Mungu anaanza kuwapatia maelekezo namna ya kuishi. Na elekezo la kwanza linalopata ni kuhusu, mbali na ile la uzaliwa wa kwanza, ni kuhusu Sabato. Na Mungu anawaambia, hiyo ilikuwa ni mwezi wa pili. Ni mwezi wa pili, maanake mwezi mzima Mungu amewaacha wametembea wakiwa wenyewe. Anapoanza kuwapatia chakula, anaanza kuwapatia na maelekezo ya kama nitawatunza, nitawapa chakula kwa siku sita, na siku ya saba siku ya sita nitawapa chakula cha siku mbili. Siku ya saba ni mapumziko, ni siku ya kupumzika, kwa sababu ni Sabato ya Bwana. Hakusema ni Sabato yenu, ni Sabato ya Bwana. Kwa hiyo Sabato ni ya Bwana. Sasa twende lengo la Sabato. Kitabu cha Kutoka kimeelezea kuikumbuka siku ya Sabato kwa sababu ya uumbaji, kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi siku sita na siku ya saba akapumzika, na wengi ndio wanaoifahamu. Lakini leo nikupe sababu ya pili ambayo Mungu sawa na Israeli walikuwa na sababu hizo mbili za kuitunza. Alafu then tuje twende kwenye utunzaji wake, japo hapa wameshataja, lakini kiini ni nini ambacho kitatusaidia sisi leo kupata kanuni ya msingi ya Sabato? Kwa sababu neno la Mungu unapolisoma lazima utafute muktadha, upate neno katika huo muktadha ambao litakuwa applicable kwenye maisha yako ya kila siku. Sababu sema kuokota, sasa sisi hatuokoti. Nafanyaje? Kuna mwingine wana masharti yao. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari moja, twende hapa sura ya 5 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ndipo kunatolewa maelezo. Mstari wa 12 ndipo inapoanzia ikumbuke siku ya Sabato itakase. Lakini nataka twende mstari wa 15 anaposema, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa, na kwa sababu hiyo Mungu wako alikuamuru ishike Sabato. Kwa Sabato hapa mara ya pili tunaambiwa ilikuwa ni mahana ya ukombozi, ishara ya ukombozi. Ni ishara ya uumbaji, Mungu kama muumbaji, lakini ni ishara ya ukombozi, si ndio? Au ishara ya uokoaji, maana wao wamekombolewa kutoka Misri. Ndio ilikuwa ishara yao, ndio ilikuwa tukio lao. Sisi tuko na tukio tofauti. Sasa twende kwenye kiini cha Sabato ni nini?
Yaani kiini cha Sabato ni nini? Sabato ilitolewa baada ya uumbaji, ni ya Bwana. Yeye ndiye aliyepumzika, lakini hakupumzika peke yake. Alipumzika na hawa wanandoa wawili ambao ni Adamu na Hawa. Lakini waliendelea kadri vizazi vilivyokuwa, waliendelea kupumzika. Ilikuwa ni siku ya Bwana. Lakini kwa baadaye Mungu akawa na kanisa. Watu wanaoamini ni kama kanisa kwa wingi wao, ambao watu hawa kitabu cha Isaya kinatuambia ni kama mume na mke. Kitabu cha Efeso ni kama mume na mke. Kristo na kanisa. Naona. Kwa hiyo tunaweza kupata kuelewa picha ya kuwa kuna mahusiano ya kanisa na Mungu. Na hapa namaanisha mtu muamini na Mungu. Sasa niipeleke Sabato kwenye picha hii ili iwe rahisi mtu kuweza kuelewa umuhimu na maana ya Sabato, kuondokana na mitazamo ambayo inakufanya Sabato iwe mzigo. Kama paambiwa kae mahali pamoja, kwa nini waliambiwa wakae sehemu moja? Tutakwenda hapo. Tuanzie kwa wana wa Israeli. Wao Sabato Mungu alivyowapatia ilikuwa ya kwao na alitaka wapumzike. Ukiangalia mfumo wa maisha yao, ni kitu gani walikuwa wanafanya kila siku? Walikuwa wanakusafiri, lakini kazi yao kubwa, chakula kinapodondoka, wako bize kwenye kutafuta chakula, kuokota, kupika. Na kumbuka ni watu karibia milioni 2. Kwa maana hiyo, na wako sehemu moja, sio watu wachache kwenye eneo moja. Ni vurugu siku nzima. Hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi. Mungu akawa anawapatia chakula, na hivyo siku ya sita akamwambia nitawapa chakula cha siku 2. Hizi siku nyingine zote alikuwa anawapa chakula cha siku moja, na kesho yake ukikitunza kinaharibika. Mungu alikuwa anawafundisha utegemezi. Kwa inapokuja kwenye siku ya sita, Mungu anawapatia chakula cha siku 2 na wanakiandaa na kinabaki kikiwa vile vile bila kuharibika mpaka hiyo siku ya saba. Siku ya saba, kwa sababu hawaendi kuokota, hawana movement. Yaani zikitokea movement ni za kwao, lakini Mungu anambia kaeni hapo mlipo, msitoke. Maana walikuwa wanatoka wanakwenda kuokota, kiwa kidondoke nyumbani, kama ukiamka mlangoni kinadondoka mbali, wanatoka wanakwenda, wanatoka wanakwenda kuokota, kila mmoja wanaleta kuandaa. Kwa inapokuja hatua hii ya kuandaa, wako busy, wako yani, japo Mungu yupo, kuna nguzo, kuna wingu, kuna nguzo, lakini muujiza wenyewe wa kutunza chakula kisiharibike ni muujiza, kwa sababu siku zote kwa kinaharibika, nguvu ya Mungu ipo, uwepo wa Mungu upo, wanapata kivuli, wanapata ubaridi ambao wanauhitaji na joto usiku wanaohitaji. Sasa inapokuja swala hili, Mungu anataka wapumzike naye, wakumbuke matendo aliyowatendea hiyo wiki, wakumbuke matendo alivyowaokoa, watulie miguuni pake. Ni siku ya kutulia na Mungu, ni siku ya kupumzika ya Bwana, ni siku ya kupumzika ya Bwana na sio siku ya kupumzika ya kwako. Si umeelewa? Iko hivi, ni siku ya wewe kupumzika na Bwana, kwa sababu ni ya Bwana, inamuhusu Mungu, amekupa wewe kama zawadi. Kwa maana hiyo, sio siku ya mimi kupumzika kwenye kazi zangu kama sehemu ya likizo. Ni siku ya kutumia muda na Mungu. Kwa hiyo tunapata kujifunza jambo gani la muhimu? Ni kuwa Sabato tunaweza kuiweka kwenye maana hii nzuri ambayo itakufanya uielewe. Wengi wetu, na kuna ambao wamepata neema ya kuingia kwenye ndoa. Kuna kitu kinatokeaga siku baada ya ndoa ama siku hiyo masaa kadhaa na kuendelea. Wengine wanafanya siku 2, wengine wiki, kulingana na uwezo wao, kulingana na utashi wao pia. Kuna wengine wanatoka wanakwenda hotelini, hiyo kitu inaitwa fungate ama wanaita honeymoon. Kwa hiyo ni siku ya kufurahia mapenzi yenu, mwanzo wa mapenzi yenu. Ni siku ambayo watu wana, au ni siku ambazo watu wanatakiwa wasi, kama wengine wanazima simu, wanaachana masuala ya kazi, wanaachana masuala ya marafiki, asema ni mimi na wewe. Fungate huwa ni ya watu wawili. Kwa maana hiyo sasa Mungu anatupatia Sabato wanadamu kama fungate la sisi na yeye. Kumbuka, fungate sio sheria. Fungate ni raha. Ni wachaguzi wa wawili wamesema tutakaa mahali fulani to enjoy life kama wanandoa. Na natumia wanandoa, situmii kwa watu wengine, kwa sababu kuna Ndoa ni takatifu na Sabato ni takatifu. Kwa hiyo kuna utamu katika kitu ambacho Mungu amekiita kitakatifu. Tunapokwenda kumalizia ni kuwa kitu cha muhimu cha kujifunza ni kuwa Sabato kwetu sisi tunaiapply vipi kama fungate, ni kwamba ni siku ambayo wewe inabidi uangaliwe na Mungu, unahitaji kutulia. Sasa hivi kuna utaratibu wa makanisa, lakini lengo la Sabato ni kama ilivyokuwa fungate, ni kati ya mume na mke. Hivyo Sabato ni fungate kati ya wewe na Mungu, yani ndio lengo. Ni zawadi ambayo Mungu ametoa kwa mwanadamu anaye yote, na specially na kwa jumla unahitaji kuitumia wewe na Mungu. Kwa ni siku ya kupumzika ni Mungu, ni siku ya kupata baraka za kiroho, ni siku ya kuspendi muda na Mungu, kufurahia. Kwa hiyo ndio maana vitu vingine unabidi uviache, kwa sababu fungate, ukiona fungate umeingia alafu mwenzako yuko busy na mambo yake, yuko busy na kazi, amebeba kompyuta, mko hotelini yake akabeba kompyuta kayaleta huko, yuko busy na kazi. Ni swala la kujioji kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Upendo unakuwa dhaifu. Kwa hiyo Sabato itakuwa na maana kwa kadiri ya upendo wako kwa Mungu ulivyo, maana yake unatamani ifike ili upate baraka. Na ukweli Mungu anashuka, Mungu anaonekana, uwepo wake unakuwa mwingi unapoamua kuitumia Sabato kwa minajili ambayo Mungu alipanga, kama siku ya furaha, siku takatifu, siku ya kuenjoy. Lakini ukitumia tofauti na hivyo, basi haitakuletea baraka. Itakuwa ni siku ya kukutana na washiriki wenzio, waumini wenzio, mkapiga stori, mkahubiriana, mkamaliza, mkaondoka nyumbani. Hakuna kitu ambacho nakubarikia. Kwa Sabato kama ukutani na Mungu haijafanya inachotakiwa. Ni siku ya wewe na Mungu. Kama ukiitumia peke yako, Sabato sio kama ambavyo ilivyokuwa fungate, huwezi ukatumia fungate na mume wa mtu mwingine. Haitakuwa na raha, haitakuwa na furaha. Sabato ni fungate lina raha anapokuwa mumeo au anapokuwa mkeo. Kwa hiyo sasa hata Sabato bila Mungu, Sabato bila upendo kwa Mungu ni sawa na fungate na mtu ambaye si mumeo. Haitakuletea furaha, haitakutetea raha. Itakuwa ni siku ambayo imejaa ukinzani, kila mmoja yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni nini? Mungu hakuanza kuwapatia Israeli Sabato. Alianza kuwatoa Misri, akaanza kuwapatia chakula, akatengeneza mahusiano, akataka angalau waanze kupata mvuto na yeye. Anakuja kuwapatia ishara ya kupumzika. Wanapumzika, wana tafakari ambayo Mungu amewatendea, wana jambo la kushare naye, wana jambo la kusema naye, wana jambo la kumwimbia, wana jambo la kutulia. Wao walipewa kanuni ile ya kutokuokota kwa sababu ndio jambo lililo keep busy. Sisi leo mfumo wetu wa maisha ni tofauti. Lazima uangalie kusudi, sio dini. Kusudi sio kutimiza tu kupumzika. Kusudi ni kupumzika na Mungu. Ndio maana sio Sabato siku ya binadamu, ni siku ya Bwana ambayo amewapa wanadamu. Kwa hiyo ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Mungu aliitengeneza ili apumzike na wanadamu, ili wanadamu wafurahie kukaa pamoja naye. Ni siku ya refresh kidogo, kwa sababu sisi wanadamu tuna sphere mbili au tuna sehemu mbili, tuna mwili na roho. Tuna mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Haya mengi, tunapopumzika Sabato, mwili pia unapumzika afya. Tunapolala usiku, mwili unapumzika afya, lakini siku ya Sabato una refresh zaidi. Siku nyingine unatumia kuomba, lakini uko busy na mambo yako. Lakini siku hiyo Mungu anataka aspendi muda na wewe, kwa sababu upendo wake kwako ni zaidi ya vile unavyoweza kufikiri. Kwa hiyo ndugu yangu, fikiria kutunza Sabato kama siku ya fungate na wewe na Mungu. Itakuwa na maana zaidi kuliko kuitumia kama siku ya sheria, kama siku ya kuchoka, kama siku ya kujitenga, kama siku ya kujitesa. Haiko hivyo, ni siku ya fungate. Ukiona mtu siku ya fungate anasikitika, amelazimishwa hiyo ndoa. Ukiona mtu kwenye fungate ni siku ambayo anatamani fungate liishe, ujue hapendi aliyefunga naye ndoa. Kwa hiyo sasa fungate itakuwa na maana ikiwa mahusiano yako na Mungu yatakuwa positive. Haimaanishi kuwa wewe ni mtakatifu, hauna dhambi. Maana yake wewe tu unavutwa na rehema za Mungu, unavutwa na neema ya Mungu, unavutwa na upendo. Mungu anakuhitaji wewe kama ulivyo. Kazi ya kubadilisha ni ya kwako. Kwa hiyo ndugu yangu, tumia muda wa kutosha kuspendi muda.